Mambo vipi?
Hali tete.
Hali tete goli moja kaka.
Mmefungwa.
Goli moja, unaona hali tete.
Mmefungwa.
Si tuko vizuri. Watu walitegemea JKT na ubora wake tutakula goli 7, mwisho siku goli moja tu. Kwa sisi tuko vizuri. Na ukiangalia nimempelekea, unaambia ulimi umemtoka ndala hapa. Yaani isingekuwa sadaka lao ile faulo ya huko. Tulikuwa natoka buyu buyu, mwisho siku tungeingia kwenye 18 za penalti hapa mguu ya mtu mzima kaka.
Nimeona kibegi cha makombe hapa.
Kibegi cha makombe hawa watoto wa Mudi, watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga Princess imekosa kombe, wamepata watu wengine. Sasa we muulize mtu kabeba kibegi cha makombe, muulize kwenye ngao ya jamii kakamata nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu, alafu mtu anabeba begi la vikombe.
Kibegi cha makombe akiwahusu.
Kaka, kinawahusu nini sasa? Mtu kakamata nafasi ya tatu, yani hata kwenye makamu wa rais haumo, yani kutoka rais JKT, wewe makamu wa rais Yanga, yani yeye hata kwenye makamu wa rais hayumo, hapo anabeba kibegi cha makombe. Yani wako unamwona huyu?
Kaka zao, tunataka kaka zao. Tarehe 19 tunataka baba zao, kaka zao tunawataka sisi.
Tunataka tarehe 19.
Tarehe 19 waje. Hii wamekuja, tunataka kaka zao sasa tuwaonyeshe.
Wanasema kwamba wao tarehe 19 wanakwenda kuwafunika kwa mpira.
Wameanza kutoa visare, vijana washaanza kushona wao. Tunawaoa tarehe 19 wasubirie.
Haikutishi?
Ilitisha ipi? Wale wakungaunga, madunduka wakungaunga, wasubirie tarehe 19 wacheze timu.
Kwa nini hawatishi?
Hawatutishi UTOPOLO, hawatutishi, hawatutishi.
Ila JKT wamewatisha.
Hawajatutisha maana refa kawabeba.
Wamemtisha nani kaka?
Wamemtisha nani?
Wamemtisha nani kwanza?
Wamemtisha.
Kawabeba kivipi?
Wamemtisha nani?
Wewe ile ukiangalia ni faulu. Ile ukiangalia ile ni faulu, sio faulu ile.
Bereko FC, Bereko FC.
Waje tunawataka kaka zao. Hizo
Tano.
kaka zao hizo.
Tunasubiriaje?
Tunasubiri.
Vipi?
Safi mambo. Yaani sisi haya mazingira kwanza ya huu uwanja na mazingira yao ambayo wanayaandaa yana changamoto kubwa sana. Sawa, mambo ya nje ya uwanja yako mengi sana. Ila sisi wana Yanga ni wastaarabu. Tumeonesha nini? Tumeonesha fair. Unanisikia? Tumeonesha fair. Unaona washikaji wamekuja, walikuja kwa shari. Tukajipanga, tukaambia wanangu, wakija hapa tunacheza nao. Tunaonesha nini? Air flat, tunaona fair play. Sawa, lakini wao hawakuja kwa lengo hilo. Kwa tumemaliza kwa amani, tumewapongeza, tunajua wazi kwamba wamebebwa na sio tu wao, wanaobebwa ni wengi, ila hamna shida. Mpira unachezwa wapi? Kwenye pichi. Mpira unachezwa wapi? Kwenye pichi. Hayo tu.
Hapa nimesikia nyimbo mtoto kautaka.
Sio wanatuambia sisi, wale kuna watu wanawaimbia.
Mtoto kautaka.
Kwani wewe hujui kama alitunga nani? Kwani wewe hujui kwamba huo wimbo alitunga nani? Wewe hujui na alioimbia wewe mjui. Kwa hiyo sisi walikuja
Mimi namuona Gamondi na mimi anaupenda.
anaupenda kwa sababu anajua kwamba kuna watu ambao wanautaka. Yaani kila dozi ambayo anaitoa Yanga maana yake ni mtoto kautaka.
Kuna mtu unaona anautaka kwa tarehe zijazo?
Wengi, wengi, wengi. Tarehe 19 sawa, na wengine wote wanaofuata baada ya hapo wanautaka.
Kweli?
Kwa hiyo wale wamekuja kutuongezea hamasa kwamba tarehe 19 kuna mtoto kafanyaje? Kautaka. Hivyo.
Ngapi anaweza kautaka mtoto? Mtoto anaweza kala ngapi?
Unatakiwa ujumulishe 5, unajumlisha na 2, unajumlisha na 1. Alafu zinaongezeka ngapi?
Wanaahirisha mechi pia, mechi
Haya bwana.
Zinaongezeka
inasogezwa mbele.
Mechi
Inasogezwa mbele.
bado hawajapanga.
Utakwambia subiri uone.
Bado.
kwa nini?
Sogeza mbele, wanajua kinachokuta. Hapo mimi kitatokea